Ya mafuta na athari zake kiuchumi. Hapa studio nipo na mchambuzi wa masuala ya uchumi na maendeleo Severin Kapinga, tukiangazia kwa ufupi tu kuhusiana na athari hizi zitokanazo na kupanda kwa bei ya mafuta katika soko la dunia. Asante sana Kapinga kwa kuungana nasi katika Ardhio usiku huu wa leo. Umesikia Watanzania wakieleza waliko huko barani Ulaya, hususan karibu kabisa na kunakotokea hayo masaibu. Wewe jicho lako linaonaje kuhusiana na athari zitokanazo na kupanda kwa bei hii ya mafuta katika soko la dunia?
Naam. Naam, asante sana. Jambo la kwanza la kawaida kabisa, lazima tufahamu kwa uelewa pamoja kwamba hili jambo si la kwetu Tanzania, ni jambo la dunia. Lakini nje ya dunia watumiaji wa bidhaa hiyo ni wakina nani? Siku zote bidhaa inapanda bei kulingana na mahitaji. Sasa mahitaji tulionayo kwa sasa na namna ya uzalishaji ndio vitu ambavyo vinaweza vikatoa ile picha kamili ya bei elekezi au ya bei ambayo itatumika. Lakini sisi kama Tanzania sio sehemu ya uzalishaji wa malighafi hiyo. Kwa sisi tutaumia kwa sababu si sehemu ya malighafi. Na sisi hatuna malighafi hiyo japokuwa tunayo kiasili. Kwa maana moja, tunafahamu kuchimba mafuta Tanzania sio tatizo. Tatizo lilokuwepo ndani ya uchimbaji wa mafuta Tanzania ni kwamba tunahitaji kupata maridhiano ya pamoja ya kidunia, lakini pia ya kikanda na mwisho wa siku ya ulimwengu kulingana na uchimbaji, kulingana na zile nchi ambazo zipo katika jumuiya ya uchimbaji wa mafuta. Kwa sisi kama Tanzania tunao nafasi, tunasema tuna mafuta. Ukiangalia kwenye bahari yetu ya Hindi tuna sosi ya mafuta. Ukienda kule Mtwara tuna gesi, tuna vitu vingi sana. Lakini sasa ni vipi leo Watanzania watakuwa kwenye hali salama? Hili ndio jambo la msingi la kwanza la kulifahamu. Na sisi katika usalama huu wa malighafi hii ya nishati ya mafuta ni kwamba ni lazima tutegemee mafuta yetu tuingize kutoka nje. Hatuna namna yoyote leo Tanzania ya kuwa na mafuta dhidi ya kutegemea kutoka nje. Sasa ni namna gani tutaweza kuwa katika hali ya usalama wa kiuchumi katika malighafi hii? Ni kwamba ziko hatua za kuchukua kama taasisi, lakini kama serikali, na mwisho wa siku kwa manufaa ya wananchi kwa nchi yao. Sisi leo Tanzania tunaona kabisa kwamba tumeshuhudia nchi nyingi katika Afrika Mashariki, na naweza nikasema leo hapa Tanzania ndio nchi pekee ambayo haijapata usumbufu wa mafuta. Tukizungumza nchi leo si chini ya 5 za Afrika Mashariki, Tanzania ndio nchi pekee ambayo inafurahia bado na ipo kwenye hatua na ahali ambayo inaweza ikabeba uchumi au bei ya mafuta ambayo Mtanzania anayetumia mafuta yale kwa wakati anaweza akapambana nayo akailipia bila malalamiko ya moja kwa moja. Na tufahamu tu kwamba vita iko mbali sana na sisi. Tunazungumzia mabara yaliyokuwa mbali zaidi ya Afrika. Lakini ni kwa nini imetuathiri? Hili ndio jambo la msingi la kujua. Wale walikuwa wanategemea bidhaa kutoka Russia, kutoka Ukraine, leo hii hawapati katika ule mfumo ambao walikuwa wanazoea kupata. Maana yake ni nini? Wametoka kwenye matumizi ya kuagiza bidhaa za kawaida kutoka nchi hizo mbili, wameenda katika nchi za mbali. Kwa hiyo sasa kule wanakochukua leo, maana yake ni kwamba kule wameongeza idadi ya wahitaji. Na bidhaa yote duniani, hata kiwe kitunguu, tusizungumzie mafuta tu, hata kiwe kitunguu. Kwa mfano, nitakupa mfano mdogo mwandishi. Leo hii India kitunguu kinaweza kawa shida mpaka ukashangaa, hata ikibidi serikali ikapinduliwa kuhusiana na kitunguu.
Kitunguu.
Kitunguu tu hiki cha kawaida. Lakini leo hii nchi za Uarabuni mkate ukipanda bei inaweza ikawa shida kwa serikali na mpaka ikapinduliwa. Kwa nini? Kwa sababu ni bidhaa ambayo inategemewa na watu wanaitumia kila siku. Tanzania leo tunafahamu sisi sasa hivi tuna mradi wetu wa umeme Mwalimu Nyerere bado hujakamilika. Kwa hiyo katika malighafi ya uzalishaji katika viwanda hatuwezi kusema tutatumia mafuta mengi katika uzalishaji wakati tuna mpango wa kuwa na viwanda vingi, takriban tuna mikoa zaidi ya 30 leo hii. Lakini mikoa hii ni kwamba tunahitaji yote ifanye uzalishaji katika hatua ambazo tutatumia nishati ya umeme. Nishati hiyo tulikuwa tumepangilia bado hatujaipata. Sasa lazima tutegemee mafuta. Mafuta haya ndio yanaendesha viwanda vyote unavyoviona wewe. Maana yake ni kwamba tukipata dharura ya umeme wa nishati ya kawaida, tutaendea kwenye mafuta makubwa, mafuta mazito ya diesel. Sasa mafuta haya leo duniani yana bei kubwa. Sasa bei hii inaweza ikaenda kuongeza gharama za uzalishaji. Lakini serikali tunaweza kushauri Kulingana na hatua za upandaji wa bei na wakati unavyozidi kuendelea, iko haja ya pamoja kama serikali kushusha bei au amini kutoa tozo mbalimbali ambazo zipo kwenye mafuta ili kusudi tu kurahisisha manunuzi ya malighafi hii ya mafuta, kurahisisha utengenezaji na uundaji wa malighafi, ili kwa sababu mpato ghafi Mtanzania aweze kupata faida au aweze kupata urahisi wa bidhaa. Na sisi tuangalie sasa katika mifumo yetu ya kodi mingine, tuende kuweka kodi katika bidhaa ili kusudi kusaidia kuto kuteteleka kwa pato la taifa. Kwa sababu ukisema leo tufute zote tukaacha zero, maana yake ni moja.
Tutakwama.
Maana yake ni kwamba pato la taifa linashuka. Pato la taifa likishuka, tafsiri yake ni moja tu, tunashusha shilingi yetu. Na leo tuko kwenye mapambano ya kutetea uchumi wetu wakati, ili kusudi taifa hili lisiwe tegemezi, ila liwe taifa ambalo linatazamwa kuleta maendeleo ya leo, kesho na baadaye katika jumuiya ya kusini mwa Afrika, lakini pia ndani ya Afrika Mashariki.
Naam.
Lakini nje ya hayo yote, sisi kama Tanzania, kama watu ambao tumelilia kwa muda mrefu kuwa viongozi ndani ya Afrika Mashariki, lakini pia kuleta umoja na mahusiano mazuri katika nchi zetu hizi tano na baadaye zimefika saba sasa hivi. Lengo ni moja tu, ni kwamba nje ya kutumia lugha ya Kiswahili, lakini pia tutumie shilingi yetu kama ya Kitanzania. Kwa sababu unapotumia lugha leo, kesho unategemea kutumia shilingi. Sasa shilingi yetu itapata vipi nguvu kama leo sisi tusipojiandaa na mazingira haya? Lakini nje ya hayo tuna malighafi ambazo zinafahamika. Iko haja ya tija ya kuongeza mkakati wa uzalishaji wa bidhaa ambazo zinaenda kuchochea matumizi ya kila siku ya Mtanzania, ikiwemo alizeti, ikiwemo mazao ya nafaka ambayo yatasaidia Mtanzania, mimi na mwingine ambao labda kwa namna moja nyingine hatujaweza kuingia kwenye kilimo, lakini pia tupate mkate wa kila siku.
Naam, asante sana Severin Kapinga.
Naam.
Hata wakati wa Tanzania ilipokuwa vitani na Nduli Idi Amin, Mwalimu alisema tufunge mikanda kwa ajili ya kupita katika wakati huo.
Naam.
Shukrani sana kwa uchambuzi wako.